Let's say labda kuna hizi platform za mikopo ambazo huwa zina fetch, of course sidhani kama ni taarifa ambazo zinatakiwa zijulikane sana, lakini anyway, mfano kama wewe una surf sana mtandaoni, unatumia benki fulani, kuna taarifa zako zinahifadhiwa sehemu. So labda kuna kampuni labda za mikopo zinataka kukupatia mkopo. Kwa hiyo sidhani kama Tanzania ipo hiyo, lakini kama ipo itakurahisisha sana. Zinakuwa na track taarifa zako. Kwa mfano kama wewe unataka kukopa milioni 10, zinajuaje kama wewe labda cash flow yako ni milioni 10? Kwa hiyo wana fetch, wanachukua taarifa sehemu fulani vya bwana huyu sio mtu akumpa mkopo, mtu mwenyewe anaingiza 100,000 kwa mwezi. So hizo ndo vitu ambavyo zinatumika kwenye upande wa taarifa. Ya, na kuna vitu vingine sasa kwenye kufanya matangazo, wewe ukiwa una scroll mitandao ya kijamii, una surf the internet, unaacha footprint huko. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya matangazo, wewe hapo naweza kusema una digital profile yako pale Judith. Judith anapenda kuangalia motivation speaking, Judith anapenda kuhusu personal development, Judith anapenda fedha. Kwa hiyo zile taarifa zinakuwa zinahifadhiwa sehemu.